Yes, taarifa kubwa jioni hii hapa mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Israeli imesema maslahi ya taifa kwanza katika kuijibu Iran. Israeli imesema kwamba itasikiliza maoni ya mshirika wake Marekani, lakini itachukua hatua kulingana na maslahi yake ya kitaifa. Wakati huo huo, Israeli imeanzisha mashambulizi katika eneo la mashariki mwa Lebanoni. Wanasema taarifa kwamba Israeli inasikiliza maoni ya Marekani, lakini wakati huo huo itachukua hatua kuzingatia maslahi yake ya kitaifa, na imetolewa ili kujibu maswali ya waandishi wa habari kuhusu ripoti ambayo imechapishwa katika jarida la Washington Post juu ya maafisa ambao hawakutajwa katika majina, ambao wamesema kuwa Netanyahu alimwambia rais wa Marekani Joe Biden kwamba Israeli inapanga kuvishambulia vituo vya kijeshi vya Irani na sio maeneo ya mafuta au nyuklia. Jarida hilo limeripoti kwamba Netanyahu anatayarisha mashambulizi ya kulipiza kisasi kujibu mashambulio ya makombora dhidi ya Israeli ambayo yamefanywa na Irani wiki mbili zilizopita. Kuna hofu kwamba Mashariki ya Kati iko katika njia ya kutumbukia katika vita kamili vya kikanda kutokana na mvutano ambao unaongezeka kati ya Israeli pamoja na Iran. Aidha, Israeli imeifahamisha Marekani kwamba itamaliza operesheni yake dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah ambao wanaungwa mkono na Irani nchini Lebanon katika wiki zijazo. Amir Katari Sheikh Tamim bin Hamad amesema kwamba ni muhimu kuimaliza mivutano pamoja na mapigano huko nchini Lebanoni, na ametoa wito wa kukomeshwa katika mapigano huko Gaza na kutekelezwa maazimio ya kimataifa likiwemo azimio la nambari 1701 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la mwaka wa 2006. Vyombo vya habari rasmi vya Lebanoni vimeripoti kwamba jeshi la Israeli hii leo Jumanne limeanzisha mashambulizi katika upande wa mashariki mwa Lebanoni, na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameapa kutolihurumia kundi la wanamgambo wa Hezbollah. Katika ukanda wa Gaza, wizara ya afya ambayo inaendeshwa na Hamas imesema hadi hii leo takribani watu 42,344 wameuawa katika vita kati ya Israeli pamoja na wanamgambo wa Kipalestina. Idadi hiyo inajumuisha takribani vifo 55 katika muda wa saa 24 zilizopita kwa mujibu wa wizara hiyo, na tunaambiwa kwamba watu 99,013 wamejeruhiwa katika ukanda wa Gaza tangu vita vilipoanza baada ya wapiganaji wa Hamasi walipoishambulia Israeli mnamo Oktoba 7 mwaka jana. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa katika taarifa nyingine kwamba mkutano wa kikanda kuanza Islamabad chini ya ulinzi mkali. Mkutano mkubwa wa kikanda umeanza leo hii katika mji mkuu wa Pakistan Islamabad chini ya ulinzi mkali. Mkutano huo wa kilele wa 23 wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai ambao umeanzishwa na Urusi, China pamoja na nchi nyingine kujadiliana katika masuala ya usalama, utaangazia ushirikiano wa kikanda, biashara pamoja na uadilifu wa kifedha kati ya nchi hizo wanachama. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Pakistani, wanasema mawaziri wakuu 7 wakiwemo kutoka katika mshirika wa muda mrefu China pamoja na waziri wa mambo ya nje wa India wamehudhuria mkutano huo wa siku mbili. Waziri Mkuu wa Pakistani ataongoza kikao katika baraza kuu la serikali na anatarajiwa kufanya mikutano pamoja na viongozi wa kikanda pembezoni mwa mkutano huo. Zaidi ya askari polisi 10,000 pamoja na maafisa wa jeshi wametawanywa, huku masoko pamoja na shule zikifungwa kwa siku tatu katika mji mkuu wa Islamabad. Tukitoka kule, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalia taarifa hii ambayo inaambiwa kwamba Human Rights Watch inasema kwamba Rwanda inakiuka haki za kibinadamu magerezani. Shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch limechapisha ripoti mpya ambayo inasema kwamba mamlaka nchini Rwanda zinafanya ukiukaji mkubwa kabisa wa haki za kibinadamu magerezani, ikiwamo kuwatesa wafungwa. Wanasema chini ya utawala wa miongo mitatu ya Rais Paul Kagame, upinzani wa kisiasa pamoja na uhuru wa kujieleza umeelezwa ukandamizwaji, huku wanaharakati kutoka katika jumuiya ya kimataifa wakilaani kwa muda mrefu nafasi ya haki za kiraia katika nchi hiyo ndogo ya Afrika Mashariki. Ripoti ya Human Rights Watch inatokana na mahojiano ambayo yamefanywa kati ya mwaka wa 2019 mpaka 2024 ikihusisha watu 30 wakiwemo wafungwa wa zamani pamoja na nyaraka za mahakama pamoja na mahojiano ambayo Chapishwa katika mitandao ya kijamii. Ripoti ya shirika hilo imeelezea jinsi ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu ambavyo umeenea katika magereza mengi nchini Rwanda, ikisema kwamba inaamini kwamba afisa mmoja mkuu wa magereza alimtaja kwa jina la Innocent Kayumba ndiye ambaye amewajibishwa. Mwezi Septemba, shirika hilo limeelezea kwamba lilijaribu kufanya mawasiliano pamoja na serikali ya Rwanda kuhusu matokeo ya utafiti huo, lakini alikufanikiwa kupata majawabu hadi wakati ripoti mpya ambayo ilichapishwa ya mahojiano pamoja na wafungwa wa zamani katika gereza la Kasinya, kizuizi ambacho shirika hilo limekita ni kizuizi kisicho rasmi chini ya udhibiti wa polisi katika mji mkuu wa Kigali, yaliyofichua taarifa za unyanyasaji, maagizo ya kumtoa mtu uhai, vipigo pamoja na utesaji ambao unaelezwa ulianza tangu mwaka wa 2011. Katika mahojiano yake ambayo yalifanyika mwaka wa 2020, mmoja kati ya wapinzani nchini humo Venant alisema kwamba palikuwa ni mahala pa hofu. Mpinzani huyo alishikiliwa katika kizuizi hicho mwaka wa 2017 na kiongozi huyo ambaye alitoweka miezi 5 tu baada ya mahojiano hayo kutolewa katika mtandao wa YouTube alisema kwamba alisikia watu wakinyongwa na alioji na polisi bila kuwepo wakili. Kadhalika, katika simulizi yake hiyo anasema kwamba aliwahi kuelekezewa mtutu wa bunduki na kutishiwa kwamba angeuawa. Kuna watu wanauawa maeneo hayo, unasikia sauti ya mtu ambaye ameuawa, alafu unasikia mtu anaingia kusafisha chumba. Human Rights Watch inasema kwamba ilizifanyia mapito nyaraka za mahakama za watu takriban 25 ambao wametumiwa kwa makosa ambayo yanahusiana na usalama, huku kadhaa wakidai kuwekwa kizuizini kati ya miezi 5 hadi 6. Shirika hilo pia limekusanya ushahidi kutoka kwa wafungwa wa zamani katika magereza ya Rubavu pamoja na Nyarugenge, ambapo kumeelezwa kufanyika mateso mabaya, huku mfungwa mmoja wa zamani akiita ni kama hali ya kuzimu. Shirika hilo la haki za kibinadamu linadai kuwa Rwanda imeshindwa kabisa kuchunguza au kushughulikia madai ya mara kwa mara ya kuaminika ya mateso ambayo yanatolewa kwa wafungwa au wafungwa wa zamani tangu mwaka wa 2017. Hayo ni ya Kigali, mpenzi mtazamaji. Twende tukaangalie ambayo yanaendelea katika mto Nile. Pale tunaambiwa makubaliano ya matumizi ya maji ya mto Nile yanaanza kutekelezwa. Ushirikiano wa kikanda wa nchi 10 umesema kwamba makubaliano kuhusu matumizi sawa ya rasilimali za maji katika bonde la mto Nile yameanza kutekelezwa licha ya upinzani kutoka nchini Misri. Ushirikiano wa kikanda wa nchi 10, mkataba wa kisheria na mfumo wa ushirika umethibitishwa rasmi na Umoja wa Afrika baada ya Sudani Kusini kujiunga na ulianza kutumika siku ya Jumapili. Ethiopia, Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na Tanzania zimeridhia makubaliano hayo. Misri pamoja na Sudani zimekataa kusaini, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikijizuia.